Machaku.
Oya, nipo huku.
Hey, Machaku va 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 nitaota va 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 Machaku va.
Navaa, navaa, navaa.
Va utoke va va.
Navaa.
Hey, mama.
Navaa mwanangu.
Machaku, Machaku, Machaku. Yule mtu kaja tena Machaku. Yaani mimi yule mtu ananichanganya, ananichanganya. Kaja tena.
Kaja tena?
Kaja tena anataka kunivunjia ndoa yangu, ndoa yangu iko shakani kwa ajili yake. Wewe ndo mkombozi, twende ukaniondolee yule mtu ndugu yangu.
Ngoja nikavae shati.
Fanya haraka Machaku, twende. Ah, bibi.
Ngoja nikavae shati. Twenzetu, twenzetu mwanangu. Twenzetu.
Ili bati Machaku.
Hili bati.
Ili bati. Ili bati Machaku.
Twenzetu mwanangu.
Vangu Machaku. Machaku.
Ngoja nivae nani?
Fanya haraka basi Machaku, kwa nini unanifanyia hivyo?
Hili litanipendeza mimi.
Wewe vaa vyovyote tu kule, uende kuonyesha maonyesho kule, unaenda kwa ajili ya kurusha.
Hii hapa sina paa lakini.
Vyovyote utakavyovaa Machaku, twende basi baba.
Ah, ngoja nikaveza kabatini. Ngoja nikaveza kabatini, nimeweka na kidonge cha kulia mende.
Mimi nakutegemea wewe, nakutegemea wewe.
Mke wangu. Mke wangu.
Mke wangu. Una mke.
Sina mke.
Ingia.
Zawadi mwanangu, mama za mama anakuchukulia Zawadi mgari mkubwa mkubwa unaendesha. Ama mwanangu, mama analia sana. Ananiuzi kila muda analia ovyo. Basi mwanangu, mama jamani, mwanangu Zawadi beautiful kailolosho. Jamani, Zawadi mama ya mwanangu. Ndio bingwa kuchukua na umeza watu eh. Namtaka mume wangu. Mwanangu anakosha kwa sababu yako. Sasa subiri nikuonyeshe. Subiri nikuonyeshe. Na leo sitoki hapa, sitoki. Usiniambie kuchukua na umeza watu. Kila siku mwanangu anaishi bila baba. Mimi sikubali. Nataka mume wangu siondoke. Zawadi nataka baba yake. Bila baba yake mimi siondoki. Nataka baba yake Zawadi. Baba Zawadi nataka toka ndani. Baba Zawadi.
Wewe mwanazimu.
Baba Zawadi. Ongea Zawadi. Jamani. Mwanangu analetea gari jamani. Zawadi baba. Wow.
Wewe. Njoo nzibe mbele, njoo nzibe mbele, njoo nzibe mbele.
Mkuzibe wapi?
Hapo hapo. Hapo sawa.
Wewe njoo nzibe mbele.
Wewe si ndo komando wewe.
Mume wangu, unaniletea mwenda azimu mimi?
Unasemaje wewe ufyonso?
Wewe mwenda azimu.
Mimi mwenda wazimu?
Hii lungu.
Oho.
Naomba uniambie ukweli. Yule ni nani na kafuata nini kwangu? Na kwa nini akufuate wewe? Wewe ni nani eh? Ina maana wanaume wote hawajaona kijijini akufuate wewe tu? Naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie ukweli.
Mimi yule nakutana naye tu, napishana naye tu njiani kama ninavyopishana na watu wengine. Simjui mimi yule. Na sidhani hata kama naye ananijua. Kilichotokea ni kama bahati mbaya kwangu. Naomba unielewe mke wangu, mimi nakupenda wewe. Kwa nini nifanye ujinga? Upo katika hali hiyo, nawezaje kufanya ujinga? Tena bora hata ungesema mtu mwingine mwenye utimamu wa akili. Chizi kweli mimi? Mimi ni kusaliti kwa chizi.
Yaani ukitaka nikusamee hapa useme ukweli, yule mwendawazimu ni nani na kwa nini aje hapa na kwa nini akufuate wewe? La sivyo humu ndani leo kutachimbika, ama zako ama zangu, kitaeleweka. Sema ukweli baba, sawa eh?
Kilichotokea mimi naona ni kama bahati mbaya kwangu, ni kama nimelala na bundi. Nakupa mfano mmoja. Kuna kitu kinaitwa nyota ya jaa. Nyota ya jaa, waumini wengi wanaenda kuikeshea msikitini siku ambayo inasadikika kwamba ile nyota itadondoka.
Watu wengi wanalala nje ya nyumba zao, watu wengi wanalala viwanjani, sehemu tofauti tofauti, sio ndani, ni nje, wote wakiitega ile nyota ya jaa. Kwa nini ile nyota ya jaa isiwadondokee wote? Mtafute mtu mmoja.
Ah, kwa hiyo maana uichizi huyu mwandazimu kwa kuchagua wewe hawe mume wako au mpenzi wako, si ndio?
Umenitafsiri tofauti mke wangu, sikuwa na maana hiyo. Nimejaribu kukutolea huo mfano uone ni jinsi gani kitu kinaweza kikamfuata mtu mmoja katika kundi la watu wengi.
Hivi kwa unanizalilisha eh? Kipi kwangu umekosa? Eh? Kuna kitu kwangu umekosa au kwa sababu nipo katika lindo na nyuma kuninyanyasa? Hapa nina mimba tu, sina mtoto wala kulea. Je, nikipata huyo mtoto, tutaletea watu kibao nikaishi nao ndani? Nashukuru baba, kwa sababu unaendelea kunifichia maovu, japo nakuuliza kiustaarabu pia unaendelea kunikatalia. Nadhani uchizi wako unampenda sana. Tena unampenda sana kuliko mimi. Wacha nikuache na madazimu wako. Na mimi naondoka. Kaa na madazimu wako, kwa sababu huyo madazimu wako huyo ndo kila kitu kwako. Niache mimi na mwanangu, nitajua jinsi gani kuishi naye. Mpumbavu wewe.
Ah, kwa nini nimefikia hivi? Wewe nayo mimi mtu anajua kabisa anijui mimi simjui, anakurupuka anakuja ananiharibia kwa mgangu. Mimi nimemtolea mahali huyu, nimepiga goti kwao, wamenikubali, wamenipigia wale bwana harusi anakula solo na manyama nyama, nimetuma mshenga, process zote zinazotakiwa, nimeenda kwao mimi. Watu wamekaa vigenge, wamekaa vikao, wamechanga, wamepiga mabenbati, wamechangia chuo hela madrasa, wamekuja wamepiga madufu pale. Mimi lakini mke wangu yeye anakuja ananifanyia vitu vya ajabu, yule naye anakuja na uchizi wake, amwambie ukweli watu na hawanitetee, wanazidi kunishutumu mimi na msaliti mke wangu wakati sio kweli, na kila mtu anajua kama sio kweli, sijui hawajui, najaribu kuwaelewesha hawaelewi, na sijui atanifanya nini, mimi nasingiziwa kila kitu. Sasa mimi nimekuwa mtu aina gani? Nimekuja duniani kuteseka au nimekuja kutumbukiza wanaoishi? Kwa nini mimi kila kitu baya linalotokea mimi wako hawanielewi, marafiki hawanielewi, majirani hawanielewi, nitakuwa mgeni wa nani? Mungu aniangazie basi nuru, mimi ni wake, basi watu wote wanielewe, japo ukweli uonekane hata kidogo, kama Mungu alirekodi kwenye video uonekane hata kidogo tu, wewe sasa kanielewe. Au sijui nimteke yule chizi mimi, yani sielewi nifanye vipi.
Bwana yeye basi nikongoe vizuri mwenzio.
Ushaanza na wewe kitu yenye cha msaada afu unaleta masharti.
Bwana hebu mzee ni kwangu wewe.
Yametushinda mambo wa. Mjini kuna watu wenyewe.
Mambwende wewe.
Mambwende huyo.
Niambie.
Hebu gonga hapo.
Karibu.
Wema.
Maana tulikumisi hatari siku tatu hujaonekana.
Wema.
Mimi nasema huyu mtu yuko wapi anipe ubuyu?
Ah, bwana pilika pilika tu za mambo yetu.
Ushamuona ujue huyu ujue ana udaku hapa alipo.
Anakosaje kwa mfano?
Hebu tupe.
Nyi bwana, yani mnataka mnanitekenya tekenya ni wapo huyu. Kila siku mnanitekenya tekenya.
Bwana hebu tupe huo buyu. Mambwende tena.
Ehe. Tupe. Amna mtu bwana, nawe unaogopa nini hapa tupo peke yetu? Atakaye kusikia labda mchawi.
Nyi si mnamjua Blaza Phineas?
Ndiyo tunamjua.
Tunamjua vizuri.
Sasa Phineas na mwili wake na vitendo vyake tofauti na mambo anayoyafanya.
We, usiniambie.
Anatembea na ule mwenda wazimu.
Wewe mambwende. Finance huyu.
Hayo mambo ndio nataka mimi. Mnashtuka kama mtu kafa.
Sasa kakosa nini kwa mkeke mpaka kwenda kwa mwenda wazimu mwenyewe? Finance ajiliwe kweli huyu?
Yaani walivyo kama shilingi ya mwenge.
Ila wewe unavyofanya sio vizuri. Unawaka gani kama Phineas anatembea na chizi? Unawaka gani? Unataka kumtangazia mwenzako sifa mbovu mtaani aonekane mbaya, sio vizuri.
Una uhakika gani na wewe kama kamuona?
Ah, na ulikuwepo. Sio vizuri kama unavyosema.
Sasa na wewe una uhakika?
Wewe unamjua alivyo Phineas, akija kujua kama uongo.
Hatari.
Akija kujua ndo kama ombea kwa kijiji unatumia kutangaza kama mambo yasiyokuwa na maana. Kama unaongea uongo ili mtangazie mwenzako sikendo mbovu mtaani, sio vizuri.
Tena wewe una uhakika kweli kweli shoga yangu.
Shauri ana kwani hamjui kama ana mdomo?
Shauri yake.
Kimenuka.
Kimenuka uvundo si nimefika? Kimenuka kweli ndio. Yaani kumbe ninyi mnakaa hapa badala ya kusukana, hii inakuwa kama ni geresha. Malengo makubwa ya hili eneo na hiki kikao ni kuchambua watu. Mnachambua fulani, akipita fulani mnamchambua, ndo kazi ambazo mnazifanya hapa, si ndio? Si ndio?
Aka kaja mwenyewe kutupombea, sisi tulijua kama unatembea na mwenda wazimu, aka katufuata mwenyewe hapa kuja kutupa umbea.
Alafu mwanangu mtoto wa kiume na una ndevu kabisa, lakini unakaa unaacha kufanya shughuli za kiume. Kuna mashamba yanakodishwa, maskini ya Mungu. Ungeweza kukodi kwa riba kidogo tu, unalima, mwisho wa siku unavuna mazao yako, unaenda unauza mjini, umepata chochote kitu. Watoto wazuri kama hao ukae nao kama hivi, kupiga nao story, Wanakuita baby baby tena. Umenielewa? Lakini wewe ufikiri hilo.
Ah, brother Phineas, hakuna kitu kama hicho ndugu yangu bwana. Mimi ni mwanaume lijali. Alafu isitoshe mimi sijazungumza jambo baya lolote kuhusu wewe.
Hey, wewe hujanizungumzia mabaya. Alafu ulivyokuwa punguani hujui hata kuteta. Mimi nipo kule na kusikia sauti yako tangu kule mwanangu. Kuteta hujui. Nimekusikia kwa masikio yangu, hajanihadithia mtu. Nakwambiaje? Yaani wewe ukinyolewa hizo ndevu, ukivalishwa vikuku, mama yangu ukivalishwa na shanga wewe anti.
Sasa kama umesikia si maisha tu kiume brother. Wewe kama umesikia nimekusema vibaya, tunakuja tunaongea. Kwa sababu watoto wa kike hawa tunapoongea namna hiyo unanidhalilisha mimi.
Eti unanidhalilisha, huo ndio umbea kujipa umaarufu.
Yaani wewe mwanangu, wewe mwanangu, hizo staili unazozileta katika kijiji chetu itafikia tu tutakovesha shanga.
Kweli
Mama yangu tunakovesha shanga.
Labda hivyo tukumtubutu mpisha hata madela huyu hapa anaonekana huyu.
Ndio nakwambia.
Jamani, sio hatuishi hivyo jamani.
Hizo nguvu unazozitumia kwa ajili ya kukaa kujadili watu, kwa nini usizitumie kwa ajili ya kujishughulisha na vitu vingine uingize kipato bwege wewe?
Sasa si nimelima, nasubiri mavuno.
Watu wa design utaisha kuwaita shemeji kwa hizo style ninakwambia.
ndio.
Utawaita shemeji, utawaita shemeji, utaona tamkoleo na waita wifi.
Ndiye mtu wa hapa.
Kwa sababu wewe utakuwa ushapata shemeji yetu, nayo jiangalie mwanangu. Mimi sipendi kujadiliwa jadiliwa, sawa? Nikikukuta tena unanijadili jadili unaweza ukajua nini kitakachofuata.
Mbona umezidi umbea, vitu vingine wanavyosema wagi na uhakika navyo.
Hata sijali. Kwa hilo mmenoa.
Umezidi na wewe umbea.
Ah, ondoke tu mwenzangu. Jefu.
Mdogo kapi choli leo umepatikana leo.
Pole sana. Maskini, muone alivyokuwa anaondoka.
Viatu karibia na vizito.
Alikuja amevaa viatu hapa na kavaa viatu.
Haya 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 nanyi. Ile maneno tukaondoka, nyinyi bado mpo? Bado mpo, mnasubiri nini? Mnasubiri nini? Funga saluni, funga saluni. Funga saluni. Funga saluni, funga saluni.
Shogangu mimi na
Nishaona kumbe hapa nyinyi mkikaa mnajadili jadili. Funga saluni. Funga saluni.
hey, wewe vipi?
Potea. Funga saluni, potea. Potea.
Wewe kweli unatembea.
Mkikaa hapa mnajadili jadili watu.
Wewe kweli kumbe zimekutimkia wewe hapo wewe.
Wewe kweli kumbe unatembea na
Wewe mwanangu, wewe bwana, wewe bwana unajua, umejua kunichekesha rafiki yangu. Wewe sema ukweli. Wewe sema ukweli, yule mtoto wewe umeruka naye, wewe umepiga yule. Alafu hapo unajifanya unajikaucha kaucha. Ananigata. Ananigata jamani. Ananigata. Kanigata. Kanigata. I say, leo umenifurahisha sana rafiki yangu. Umenichekesha sana. Halafu umekosea sana. Tunaumia ni sisi mashabiki. Ninaumia ni mimi. Ninaopata kashfa ni mimi. Mimi napita mtaani watu wananinyoshea vidole, yule rafiki yake anatembea na mwenda wazimu. Hadi mwenda wazimu. Pana wanawake wangapi hapa? Kijiji chetu ni kikubwa, kimetanuka tanu tanu kimetanuka. Wanawake wangapi? Basi kama ulikuwa unahitaji msichana ungeniambia mimi. Ningekufanyia maarifa kuliko kujihusisha na yule mwenda wazimu. Hiyo ni kashfa.
Inatosha basi. Hapa kwani tupo wangapi sisi?
Wawili. Lakini tuko na malaika wetu wanne wanne. Mimi mkono wangu wa kushoto nalindwa na malaika wangu wanaoandika mabaya yangu, mkono wa kulia nalindwa na malaika wangu wazuri wanaoandika mazuri yangu. Halikadhalika na kwako hivyo hivyo. Malaika wanne na malaika wangu wanne tukijumlisha 8 na sisi wenyewe wawili si 10 hao.
Mimi na mtu na nani yake?
Mtu na shogaze na mtu na rafiki yake, sisi marafiki.
Mimi kuna jambo lolote na kuficha?
Hapana.
Sasa kwa nini nikufiche hili? Hamna mtu yoyote hapa anayetuona mwingine, kwa nini niendelee kufanya siri mimi jambo kama hilo? Si wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kujua kama nimefanya huo ujinga kweli mimi? Wewe si ndio wa kusimama mstari wa mbele kunitetea mimi? Sasa kwa nini wewe nikufiche mimi? Hata msaidia nani kama nikikuficha wewe?
Mimi siwezi kufanya huo ujinga. Siwezi. Wewe vipi? Mimi siwezi kufanya hivyo.
Sawa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa. Lakini kitu ambacho ninachotaka tukifanye sasa ni kujaribu kuangalia hili swala tunalimaliza vipi. Hii kashfa tayari imeshatupata, kwa sababu kashfa ikikupata wewe na mimi inanipata pia. Kwa hiyo cha kukiangalia, tujaribu kufanya mchongo. Tumtafute mtu. Mimi nijaribu kumlipa pesa. Yule mtu tujaribu kumweka karibu karibu na yule mwenda wazimu. Ikiwezekana tutengeneze tukio kama shambulio la aibu, tuwakute, tupige kelele kwamba anambaka yule, alafu watu tutakuwa tumewahamisha kisaikolojia. Watoto watakuwa wanajua kwamba yule kijana ambaye tutakuwa tumemlipa hizo pesa, yeye ndo atakuwa anatoka na yule mwenda wazimu. Itakuwa ni rahisi watu kuwatoa mawazo kwako, kuwapeleka kule. Na tunachotakiwa kukifanya ni kumwambia huyo mtu muda wote hakikisha anakuwa karibu na yule mwenda wazimu. Sijui unalionaje hilo.
Nimekuelewa.
Labda ni kutoe hofu moja. Wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi, la kwako ni la kwangu. Mambo mangapi wewe umepitia, mimi nimekusaidia ndugu yangu. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi kile ulivyopata jipu katika paja.
Sio jipu, ilikuwa toki tu.
Bwana, lilikuwa jipu bwana. Bwana, lilikuwa jipu kwa chini hapa.
Sio toki.
Mimi si ndo nimekutumbua, nimetafuta mkasi. Mimi si ndo nimeenda mwenyewe hospitali kwenda kuchukua tambi nikakuacha na Yuso, unakataa nini sasa wewe?
Toki.
Mangapi mimi napambana? Mangapi mimi nahangaika juu yako? Sembuse hili si dogo tu.
Nimekuelewa.
Haya, oma mpe paka.
Sasa.
Sitaki kuamini hata mara moja kama shemeji yangu anatembea na mwenda azimu.
Tatizo langu kakangu, kila siku uniamini mimi ninachokwambia. Unanitetea sana shemeji yako, lakini ninachokwambia ni kweli. Kwa nini muongope mume wangu? Mimi mbona mume wangu nampenda sana, lakini kwa hili sina imani nalo kabisa.
Sitaki kukubali. Yaani sitaki kabisa kukubali. Kwa sababu shemeji yangu ana akili timamu, na ndio maana nimekuchukua wewe ndugu yangu kumkabidhi kwake, kwa maana kwamba najua nimemkabidhi katika mikono salama. Leo hii atoke akatembee na chizi. Wanawake wazuri wote ambao katika kijiji hiki ashindwe kuwachukua akamchukue chizi.
Mimi siwezi kumsingizia mume wangu eti nimwambie anatembea na mwandazimu. Mimi mbona mume wangu nampenda sana. Ule mwandazimu kila asubuhi hapa lazima aje. Hivyo nyumba zote hajazina naoni kwangu mimi tu, eh? Kwangu mimi tu.
Sikiliza, sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mwandazimu ni mwendawazimu. Sawa? Afanyeje tayari kwamba yule ni mtu ambaye akili zake haziko sawa. Kuna wakati zinaingia, kuna wakati zinatoka. Umeelewa? Wewe kama ukiwa unamhukumu yule mtu unakuwa unakosea.
Yaani kakaangu, yaani natamani siku ile mwandazimu anavyokuja, wewe uwepo hata dakika moja tu umshuhudie mambo anayoyafanya. Na hisi wewe akija zaidi ya mara mbili utakuwa na hakika nalo. Ila haina shida. Endelee kutokuamini, ipo siku utajulikana tu hapa mbivu na mbichi mpaka kitaeleweka.
Mdogo wangu, hiki unachokiongea nimekisikia na ninakielewa.
He.
Lakini kwa mimi ninavyojua, sawa, hata mara moja shemeji yangu hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Yaani kuhusu muamini, hata mimi pia mume wangu namwamini sana. Tena mume wangu nampenda sana. Sijawahi hata siku moja kumuhisi jambo baya kwamba ananisaliti mimi. Lakini kwa hili hapana kaka. Mimi pia nina moyo. Isifikie stage kwa na hali yangu kama hii ndo aninyanyase, anifanyie vituko. Hivi ni vituko, hakuna binadamu yote anaweza kuvumilia. Na sio kama namuonea wivu chizi, la hasha, ila ninaumia. Tena naumia kweli kweli.
Hivi mdogo wangu, wewe una ushahidi gani na hili jambo?
Ushahidi nao kwa sababu kila siku anakuja. Yaani ushahidi wangu mimi kumuona hapa kwangu, eh? Kila siku yumo lazima aje nyumbani kwangu mimi tu jamani, kunikosesha amani. Eh? Mpaka amani ya ndoa yangu inaisha kabisa. Au kwa sababu hii hali yangu anataka kuninyanyasa, eh?
Unajua
Ananifanyia visa kwa sababu nina hali yangu hii jamani.
mdogo wangu unanifurahisha sana mdogo wangu.
Kaka nionee huruma hata mimi bana.
Unanifurahisha sana mdogo wangu. Lakini nisikilize mimi kakako ninachokwambia. Sawa? Umenielewa? Hakuna kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu kama wewe kukosa amani.
Yaani kaka yangu sijui shemeji yako akufanyia nini, maana unamtetea, unampenda.
Mimi kiukweli nikwambie tu jambo moja. Nampenda sana shemeji yangu kwa sababu anakupenda wewe. Na wewe ni kipenzi changu, mdogo wangu kipenzi. Si ndio? Lakini light kama angekuwa akupendi basi mimi ningemchukia.
Lakini sawa, acha tu nikubali mama. Mimi nitavumilia. Acha tu nivumilie, lakini mwisho wake utajulikana tu. Mimi mtetee tu.
Ila tu mimi ninachokushauri.